Uzima upo?
Uzima upo tena upo sana, tuna afya.
Uko na mzee wako hapo, mzee Chembele.
Mzee Chembela hapa yupo, mzee wa Yanga, ndio waganga wenyewe. Umeona mvi? Huu umri atakuwa na msikiti anahangaika na Yanga. Shughuli ndio hizi sasa.
Umri
Anakuwa na msikiti aswalishe, lakini anahangaika na Yanga. Wanahangaika hapo tarehe 8, yaani kama wewe mzee, hii Ramadhani watakuwa sasa uwe na msikiti.
wanamaanisha nini hapo?
Walokamatwa na maiti ya mtoto kina nani?
Unahangaika na timu. Nani?
Wewe hujui.
Nani? Sikiliza.
Hujui.
Unajua sisi Simba mpaka sasa hivi ndio timu pekee mpaka sasa hivi hatuna pressure na hii mechi hata kidogo. Hatuna pressure na hii mechi hata kidogo, kwa sababu tulicheza dabi raundi ya kwanza Simba na Yanga. Simba ilikuwepo na muunganiko asilimia 5.5 muunganiko, tunapoongelea raundi ya kwanza, yani muunganiko asilimia kikosi ya muunganiko asilimia 5.5.
Raundi ya kwanza asilimia,
Tunacheza na Young Africans. Hiyo Simba hiyo tunacheza na Yanga, tunacheza na Yanga yenye muunganiko asilimia 99.9. Unaelewa neno asilimia, unaelewa asilimia? Kwa hiyo tulicheza timu yenye asilimia 0.5 na timu yenye asilimia 99.9 asilimia muunganiko. Yanga alitufunga au tulijifunga goli ndani ya dakika 88, 87 hivi, 89 tulijifunga wenyewe goli kwamba Yanga alishinda kuscore.
ila mlifunga
Tulijifunga, sio tulifungwa.
alama tatu, akaondoka nazo 8.
Wao walichukua alama. Unajua kutofautisha kufungwa na kupata ushindi. Yanga alipata ushindi na kuondoka na alama 3, ila hakutufunga. Na ndio maana nikatumia neno, pia mzoto ongea. Ndio maana nikatumia asilimia kwamba tulikuwa na asilimia chache ya muunganiko wa kikosi chetu. Leo ngoja mzee Chembele.
Sio Chembele kwanza, mimi si Chembele.
Chembea. Azia.
Sijiiti Chembele.
Wewe mzee. Kwa hiyo leo hii nakutana dabi ya Simba na Yanga tarehe 8. Simba ina muunganiko wa asilimia 45.5 wa muunganiko wa kikosi. Yanga imebaki na muunganiko wake ule ule ambao uliobakia. Tunaenda kukutana tarehe 8. Yanga anacheza na Simba yenye Mpanzu.
Yanga
Anacheza na Simba yenye Mpanzu ambaye Simba aliocheza na yeye raundi ya kwanza ilikuwepo haina Mpanzu. Mpanzu tafsiri sahihi, Simba ilikuwepo sawa sawa na mboga iliungwa vizuri na nazi iliyokosa chumvi, ambaye sasa hivi Simba chumvi imewekwa ambayo ni nani? Ni Mpanzu. Tunaenda kucheza dabi, Simba ina confidence la kuwapiga tawi la Yanga Coastal Union ambaye kifuani na nembo inajulikana, ambao wenyewe wanajiita GSM Family. Sisi Simba tuna hasira, wana Simba tuna hasira, tuna ghadhabu na timu yoyote iliyokuwepo katika crew ya GSM Family, na tumeanzisha operation maalum ya kutokomeza GSM Family. Operation sahihi imeanzishwa na Simba Sports Club kutokomeza GSM Family. Tumeanza na dada zao kule Coastal Union, tunakuja kumalizana na mashangazi yao tarehe 8 GSM Family. Mashangazi wa GSM Family tunaenda kuwafanyia jambo la kikatili ambaye haijawahi kutokea. Chembela, handaa nyavu.
Za nini?
So beki, tafuta nyavu.
Nyavu za nini?
Sikiliza Chembela, tafuta nyavu ili kumzuia Kibu Denis pamoja na Mpanzu anaitwa Vometric kasi ya Bios.
Za nini? Mbona umtaji yule anaojifunga kilemba kama demu mule ndani?
Nani?
Si ndio alofunga goli 3 juzi?
Nani anajifunga kilemba?
Mpanzu ana goli ngapi za hat-trick?
Nyinyi mpira mjui.
Hat-trick ana ngapi Mpanzu?
Hatiki, sikiliza mzee Chembela.
Muongelee alojifunga kilemba kama demu.
Chembela ngoja. Chembela kitu sio kijua mzee Chembele si Chembele, sikiliza.
Wewe vipi?
Tanzania ligi kuu hatiki ipo moja tu.
Eti Mpanzu, eti Mpanzu.
Tanzania hatiki ipo hiyo moja, hatiki ya halali. Ya Mkwala ndio hatiki inayotambulika na bodi ya ligi. Zilizobaki zote ni hatiki batili. Kuna hatiki ya Mwamposa ipo pale, ya Dube, hatiki ya Mwamposa. Kuna hatiki ya GSM ipo. Hatiki ni moja tu ya Mkwala. Unajua tukimweka Dube namba 9 hapa tumchambue Dube, Dube anabaki na goli 2 tu kwenye ligi kuu.
Hivyo.
Katika goli zake 10 Toa goli tatu za Mwamposa Maombi. Toa goli tatu za Mwamposa. Zinabaki ngapi?
Hamna goli za maombi pale.
Angoja bwana, acha siasa.
Goli za maombi zinatoka wapi?
Acha siasa.
Goli za maombi zinatoka wapi?
Toa goli tatu. Toa goli tatu za Kwani Musa zile za Maombi.
Nane mchezaji wa Simba alikwenda kuombewa alikuwa nani?
Toa goli mbili za Injinia. Toa goli tatu za Haribu GSM.
Ah.
Anabaki na goli ngapi? Acheni kudanganya umma.
Toka zako hapo. Mdanganya umma.
Acheni kudanganya umma.
Utaiona hiyo tarehe 8 kama umma unadanganya.
Na ndio maana tumeanzisha operation inaitwa Tokomeza GSM Family. Tumeanzisha sisi Tokomeza GSM Family. Watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi yetu, na ndio maana tumeanzisha.
Utaona, utaona wewe. Na uje tarehe 9, si tarehe ngapi uje hapa. Na usipokuja haki ya Mungu nakwambia Mandala, siku nikikuona hapo utanipeleka polisi. Tarehe 9 uje hapa.
Kwa nini?
Nakwambia ukweli, mimi akili yangu si nzuri kwa Yanga.
Sikiliza. Unajua katika mashabiki ambaye atakuwa kidogo nyinyi waandishi mtembee na vipimo vya akili mashabiki wa Yanga. Yaani tunawasi waandishi, mnapokuja kuhoji mashabiki wa Yanga jitahidini muwe na vipimo vya akili au muwasachi mifukoni mwao wanadhana, kwa sababu tukitumia jiografia duniani mashabiki wanaoshika uwezo wa kufikiria ni Young Africans. Unajua mzee Chembele, ngoja nikueleweshe kitu kimoja.
Sio Chembele.
Wewe Chembele.
Niite bwana wangu jina la utoto basi.
Nani?
Bwana wangu.
Mzee Chembela.
Ndio jina alonipa babangu.
Mzee Chembela sikiliza. Unajua nyinyi mashabiki wa Yanga kuna wimbi moja nyinyi mnalo, mna vitu vya kukariri.
Tumbo hilo.
Unajua kati ya dabi ya Simba na Yanga, dabi ya Simba na Yanga mara 4 unamfunga Simba, zote mara 4 mfululizo.
Kumbe unajua.
Kuna ulakini. Yaani mechi zenu zina ulakini.
Kumbe unajua ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Mechi zenu zote zina ulakini, zote.
Ulakini wa nini?
Wewe unaona kile kikosi cha Simba cha msimu huu, sababu cha kufanya mabadiliko ya kikosi unakijua ni nini?
Ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Sababu ya kubadilisha kikosi unajua sababu ni nini?
Sielewi.
Nyinyi hapo janja zenu. Nyinyi hapo mmesababisha vijana watu wakose ajira. Inonga kaondoka kwa ajili yenu nyinyi. Sisi hatuwezi kuwaacha tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Hatuwezi kuwaacha sisi tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Chembela sisi hatuwaachi tarehe 8 nyinyi.
Yuko wapi sasa hivi? Inonga yuko wapi sasa hivi?
Yupo huko nyinyi mmemsababisha kumwacha sikuondoka.
Wapi?
Huko alipoenda kwa Waarabu huko, kwa Waarabu wenzake huko.
Kwenye timu gani? Sasa wewe unazungumza na Simba? Eti tumemsababisha Simba. Ushamaliza wewe.
Sikiliza, huyu Chembela anipotezea muda, niache mimi niongee bwana.
Nakupotezea muda nini?
Anipotezea muda huyu mzee. Alafu wazee msiniletee mimi kukaa nao. Kipindi cha dabi kama hiki wazee wana vitu vyao wameficha. Leo ulimuona Alikamwe alipita na mimi sehemu gani? Nikamkwepa. Wewe shangaa, jana tunaenda kuipokea Simba uwanja wa ndege airport. Anatokea Alikamwe ghafla, akatoka wapi? Yaani Alikamwe katoka wapi?
Kwani Mtanzania mwisho wapi kutembea?
Yaani ngoja, kitu sisi tunachojiuliza sisi.
Mtanzania mwisho wapi kutembea?
Ngoja bwana. Niacheni siasa. Jana tumeenda airport kuipokea Simba. Sisi tumekaa tuna kamera zetu tunasubiri Simba atoke, anatokea Alikamwe airport.
Wewe unajua Alikamwe anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wapi?
Katoka wapi? Unajua kuna vitu vinafikirisha.
Yule anafanya kazi wapi? Unamjua anafanya kazi?
Aliongea mbunge wa Tanga, mbunge wa Tanga mlimsikia nyinyi?
Huyu amjui Alikamwe kama nani?
Mbunge wa Tanga mlimsikia nyinyi? Alisema hapa Tanga Pangani. Pangani ukimwona mtu anakuja labda dabi kama injinia anavyohangaika hangaika kwenye vijiji. Mbunge kamuumbua injinia. Nyinyi dabi kuna vitu mnafanya, ila sisi tunaletea science of football. Tunakuja kuwapigia science of football.
Huyu anazungumza matope.
Do you understand the science of football? Wewe mzee Chembele, do you understand the science of football?
Sijui.
Haujui, huwezi kujua.
Sijui.
Sisi tarehe 8 tunaachia vijana, tunaachia uwanja. Uwanja sisi tunaachia nyinyi.
Nimekwambia tarehe 9 uje. Utuachie wakati sisi ndio wenyeji?
Si ndio tunaachia?
Unatuachiaje?
Sisi tunatuma tu vijana.
Mbona kutuachia kwenye uwanja wako?
Tunatuma tu vijana waje kamalize kazi. Tunatuma tu sisi vijana Chembele.
Sitaki.